Shukuru umenifunza mimi, nashukuru ulichonipa mimi. Sikujua wema wangu ungeniponza, yani mpaka chozi langu lanitoka. Undugu kwenye mapenzi nimeshindwa, kama kisu kwa mfupa kimefika, sielewi wa kulaumu nani. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja, au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo unaniumiza. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja, au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo maana unaliza. Ndugu, ndugu, ndugu msaliti, ndugu msaliti we, ndugu, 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 ndugu msaliti, ndugu msaliti wewe, ndugu, ndugu, ndugu msaliti. Kwani wewe umefunzwa na nani? Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi, yani wewe ndugu yangu ungenizu.
Judy, hivi unajua mimi sio pungwani, wala sio taila, wala sio chizi. Ningekuwa chizi, hii nyumba unavyoiona, kila kitu hivi usingeviona na wala usingevikuta. Mimi nina akili zangu timamu. Usifikiri kwamba nachezea pesa hivi. Umenielewa? Sasa basi, nakuelekeza tena. Shemeji yako anarudi mapema. Nakuelekeza tena upya. Anarudi mapema. Mimi naenda kazini, nitachelewa kwa kurudi. Kwenye saa 6, saa 7 hivi, hata saa 8 nikupe muda ulio mzuri. Akirudi, make sure unafanya kile nilichokuambia. Na asubuhi nataka unipe majibu yaliyo kamili, mazuri. Nimemaliza.
Ila sikujua mbele kitafata nini, mgeni njoo mwenye japone, ila wewe umenifanya nikome. Kweli sula solo kuwa yaone, iweje napolala weke mibai nichome.
Judy mdogo wangu, karibu sana.
Abe dada. Asante dada.
Kuwa na furaha, kuwa huru pia.
Ndio. Ndio.
Nikimaanisha kwa dada yako ni kama nyumbani kwako. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada. Mimi nashukuru kwa kunikaribisha vizuri. Hata mimi nilikumisi sana.
Hata mimi.
Alafu na kingine nyumbani umetutenga. Na miaka kama mitatu hujafika nyumbani dadangu.
Nisamehe mdogo wangu. Nisamehe.
Sawa, nimeshakusamehe usiwaze.
Nisamehe, ni mambo. Si unajua tena mishemishe za mjini. Nilikumisi.
Asante dada, hata hivyo mimi nilikumisi sana.
Hata mimi.
Mimi dada, nashukuru. Hata hivyo mimi nitamani kuja mjini, bwana kule kijijini kumenichosha. Kazi nyingi, mara kulima, mara kufanya hivi.
Pole.
Sasa nikija hapa kama hivi asubuhi tu nishakunywa chai. Sasa nikiwa kule nyumbani kule ndugu yangu, saa 6 umeshapigika na njaa mpaka basi dadangu.
Ndo mambo ya mjini.
Nashukuru dada.
Shida nini? Nilikuwa namtumia mama matumizi.
Mama mbaili. Mama umemsahau? Hey.
Vyama vingi shida yule mama.
Mama na mambo mengi sana dadangu.
Shida ni vikundi. Kimtumia pesa ndo kama hivyo. Ndio maana mimi napendaga nikija ninunue vitu nibebe nimwekee pale, sio kumpa hela.
Mimi najisikia vizuri. Nimeshukuru dada, nimekukuta haujambo. Hivi shemeji yangu ikaenda wapi?
Shemeji yako yupo. Utamwona.
Nimemisi siku nyingi.
Muda huu awe nyumbani kweli. Muda huu awe nyumbani kweli. Yupo kazini, utamwona.
Ndio.
Utakuja tutaona naye. Nimefurahi, lakini pia ninaomba nikushirikishe jambo langu kidogo.
Ndio.
Mimi ni dada yako, nimeishi na shemeji yako na sasa yapita kama miaka 18 hivi, nadhani unaelewa. Ambalo nataka nikushirikishe mdogo wangu.
Jambo gani hilo dada?
Utalijua tu, si ndio nimeanza kukuambia mdogo wangu.
Natamani kulijua, nikujua nataka kuniambia.
Utajua, utajua, ndo nimeanza.
Ndio. Ndio. Ndio dada.
Nitakwambia, na ndo maana tumekaa hapa.
Sawa, nakusikiliza mdogo wangu.
Basi bwana, yani mimi unavyoniona hapa, nimezoea kuishi na wafanyakazi.
Ndio.
Wamekuja wamesumbua, mtu anakaa miezi miwili mitatu anaondoka.
Ndio.
Kazi sio nyingi kama unavyoniona hapa, sina watoto.
Ndio.
Shemeji yako mara safiri, kazi za kawaida tu.
Ndio.
Lakini sasa changamoto yani unakuta wasichana yani wakija hataki kukaa ndani, natoka nje akae na majirani, azunguke zunguke umbea umbea. Si unajua tena eh?
Ndio.
Mimi ni mtu wa kuingia ndani ya jioni na toka asubuhi.
Ndio.
Naingia jioni usiku natoka asubuhi. Lakini sasa msichana namwacha anakuwa huru, lakini bado haridhiki. Yeye ni majirani, saa nyingine nakutana watu na nini na nini. Unajua mimi dada yako sipendagi mambo mengi. Si unajua eh?
Nakujua dada, nakujua fika peke yake.
Sio kama nimekuita wewe uwe mfanyakazi, hapana. Wewe ni mdogo wangu, ni rafiki yangu.
Ndio.
Unipe company humu nyumbani tusaidiane pia.
Ndio.
Usije ukajisikia labda ni mfanyakazi, hapana. Ila utapata haki zako zote.
Ndio.
Kula utakula, utalala, matumizi nitakupa mdogo wangu, wala hata usijali.
Ndio.
Sawa. Ila naomba unisaidie kitu mdogo wangu. Nina imani utanisaidia. Hii nyumba unavyoiona ina uhitaji wa mtoto.
Ndio.
Nimehangaika, nimeenda huko kwa waganga, nimeenda huko mahospitali, nimekunywa dawa lakini sijafanikiwa.
Ndio.
Final hospitali waliniambia kwamba siwezi kubeba ujauzito.
Dada kweli?
Kitu ambacho kiliniumiza sana.
Pole dada.
Ambapo nimekaa nikatafakari, nikawaza, yani najiangalia hadi kwenye kioo mara mbili mara tatu. Nimekaa nikawaza, nafanya nini? Sije kumkosea Mungu. Nilijadili na shemeji yako, bado hatujapata mwafaka, ila kwa akili yangu nikaona hapana, nisiendelee sasa, yatosha. Nikakuona wewe unaweza ukanisaidia mdogo wangu, ndio nikachukua jukumu la kutumia nauli uje tuweze kukaa kuyajenga, unisaidie. Sawa mdogo wangu, kuwa na amani, najua unaweza na utanisaidia.
Sawa dada. Sawa.
Basi nikawaza ukija hapa mawazo yangu yatakaa sawa. Yaani kuna muda yani najihisi labda mimi sio mwanamke. Na kwa nini mimi siwezi kupata mtoto? Na kwa nini mimi siwezi?
Nakaa kwenye kioo najitazama. Sijui nikwambieje. No, nikapata jibu. Nikasema hapana. Kwa hiyo sasa nikaona wewe ndo solution kwa sasa. Naomba unisaidie mdogo wangu. Naomba unisaidie. Uniondolee aibu mdogo wangu. Nakuomba tu. Nimekuleta ili uweze kumtega shemeji yangu, upate mimba, ukapate mtoto wa ndani ya nyumba hii.
Dada unasemaje?
Nisaidie mdogo wangu. Kweli, naomba unisaidie.
Sijakuelewa, hebu rudia.
Nataka uwe karibu na shemeji yako. Umtege. Sawa? Umtege. Uweze kuwa naye pamoja. Umbebe ujauzito. Sikiliza, sikiliza. Usishtuke. Kitu rahisi sana na simple. Usiogope. Hem, tulia kwanza. Relax kwanza, relax. Hem, relax.
Dada,
Umeona? Nitakupa mbinu zote. Nitakupa kila njia.
mbona umefika mbali?
No. Usifanye hivyo na wala usizungumze hivyo. Nitakupa kila njia. Yule mimi si mume wangu. Si ndo nayejua madhaifu yake. Kwa hiyo nitakwambia utafanya nini ili uweze kufanikisha hili. Mimi sihitaji uwe mwendelezo wala. Umeona? Si siku zake nani tarehe zako unazijua? Na siku za tarehe si unazijua? Sasa tutategesha hizo siku. Umeelewa? Zile siku za hatari. Tulia basi mdogo wangu, na wewe mbona kama una nani?
Dada.
Tulia basi. Si ndio nakueleza. Si nisikilize kwanza. Nisikilize. Zile siku za hatari zile. Umeona? Mimi nitasafiri. Nakupa mbinu zote, nitasafiri. Safari hiyo sasa, wakati nasafiri, wewe ndio utapata nafasi ya kumtega shemeji yako. Kila siku asubuhi shemeji yako najua anapenda kunywa chai na kalimati, si ndio eh? Nitakuelekeza kila kitu, hebu tulia basi. Anapenda sana kunywa chai na kalimati asubuhi akienda kazini. Utamwandalia chai yako nzuri tu, utamwekea mezani. Wakati uko mezani, utaenda chumbani ukatandike kitanda. Lakini sikiliza, wakati unaenda kutandika, sio unavaa manguo yako haya. Hapana. Unakaa kimtego zaidi, si ndio? Unakaa kimtego. Mimi najua madhaifu yake yalivyo. Ndio naku.
Dada, mimi nimechanganyikiwa.
Hapana.
Mimi si mdogo wako mimi?
Ndio.
Mimi si mdogo wako? Tumezaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja.
Ndio mdogo wangu.
Leo tukashie mume. Kukosa mtoto dada ndio unachanganyikiwa kiasi hicho.
Hapana, sikiliza mdogo wangu nikwambie.
Eh? Dada, hili jambo mimi siwezi.
Sikiliza. Judy. Njoo mara moja basi.
Ila sikujua mbele kitafata nini. Mgeni njoo mwenye japone, ila wewe umenifanya nikome. Kweli sula solo kuwa yaone, iweje napolala weke mibai nichome.
Judy. Judy. Judy.
Abe dada.
Hebu njoo mara moja.
Haya.
Judy mdogo wangu. Mimi nataka niende kazini, naona muda umefika.
Vipi? Ile kazi yangu ya jana umeifanya?
Dada samahani, sielewi naanza vipi kufanya hiyo kazi dadangu. Mimi nimekaa nimetafakari, mbona hii kazi dadangu siwezi kuifanya. Dada, kwa hiyo naomba tu nisamehe.
Mimi ndo nilokuleta kwenye hii nyumba, wewe mwenyewe ukafurahi, na siri zangu zote nikakupa, na mapenzi ukanionyesha.
Hebu unajua sijakuelewa. Sijaelewa nini unamaanisha. Ile hali jana tumeongea na nimekuelezea. Judy, unaniona mi punguani? Unaniona mi chizi? Au unataka kufanyaje? Sijaelewa unamaanisha nini? Unachomaanisha kwanza ni nini? Kwamba umejaribisha umeshindwa, ama umeacha kabisa, au umeona kama sielewi. Hebu sielewi. Hebu nielezee vizuri.
Dada, tambua huyu ni shemeji yangu, ni mume wako wewe. Kwa hiyo ni ngumu dadangu. Dada, mimi nishakwambia hii kazi basi siifanyi.
Hivi unakumbuka kama mimi ndo nilokuleta kwenye
Hebu tulia kidogo. Unajua nilikueleza kabisa, na wewe unanijua, unaelewa fika. Nilikueleza kinachoendelea. Unaiona hii nyumba hii, mali yote iliyoko humu ndani, kila kitu kilichoko hapa. Nimekutoa kijijini uje hapa kwa ajili ya hiyo kazi, si vingine. Ulivyokuwa kijijini nilikuwa sikupi chakula, nilikuwa sikutumii matumizi, ulikuwa hauli, si nilikuwa nakutumia kila kitu wewe, lakini nimediriki kukutumia nauli ufike hapa ili unisaidie. Unaelewa kabisa kinachoendelea juu yangu. Sasa unashindwa vipi wewe? Umeshafika mahali hapa, unashindwa nini? Kinachokushinda ni nini? Judy mdogo wangu, nisaidie, nisaidie mimi dada yako. Usipofanya vile, maanake hii nyumba mimi na wewe tutaondoka, hatutaweza kuishi humu ndani. Kwa maanake ukifanikisha hilo jambo, mimi na wewe kila kitu humu ndani tutakuwa ni wahusika humu ndani. Fanya vile nilivyokuambia mdogo wangu. Hebu njoo kwanza, hebu njoo kae hapa. Judy mdogo wangu, unafahamu fika changamoto nilizonazo dada yako. Sina kizazi. Tunachotakiwa hapa ni kupata mtoto. Sasa nakuomba usiogope. Umenielewa? Usiogope. Wewe nisaidie mimi. Unachotakiwa ni kubeba mimba, mtoto akazaliwa ndani ya hii nyumba. Umenielewa? Usipofanya vile, mimi nitakuwa siwezi chochote na hatutaweza kuishi humu ndani. Umenielewa vizuri? Unaona kila kitu kilichopo humu ndani, mali yote hii. Umenielewa? Bila kupata mtoto tutakosa na tutaondoka. Umenielewa? Kwa hiyo fanya nilivyokuambia. Unakwama wapi mdogo wangu? Naomba usiogope, relax. Ninachokueleza ndo hicho hicho. Ninaamini utaweza. Umenielewa? Utaweza, usiogope.
Joanita! Judy! Judy!
Abe shemeji. Shikamoo shemeji.
Judy. Mbona nyumba imepoa hivi? Mpaka naingia ndani. Yaani utadhani kwamba ni gofu, inakuwaje?
Nilikuwepo tu ndani shemeji yangu.
Dadako yuko wapi?
Dada toka alivyoondoka kwenda kazini bado hajarudi.
Unajua hata simu yake haipatikani
Shemeji, kuhusu simu mimi sijui lolote. Itakuwa labda imezima chaji.
mpaka saa hizi.
Shemeji, nikuandalia chakula?
Unaweza ukaendelea tu na mambo yako.
Hata maji.
Kuna kazi yote unaifanya huko ndani kwa sasa hivi? Ushamaliza? Unaweza ukaendelea na mambo yako.
Haya shemeji, usiku mwema.
Isbuguza, siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Yani wewe ndugu yangu ungenizungu.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Pole kwa kukusumbua usiku. Na mimi ndo nimerudi kama nilivyokuambia. Vipi, shemeji ukarudi wake sijaingia chumbani.
Ndio.
Fanikiwa nilivyokuambia.
Dada, kiufupi pale mimi umepata. Shemeji anaonekana sio mtu wa mademu, sio mtu wa wanawake. Shemeji kila ninavyokaa, kila ninavyomwangalia yuko bize, kila ninachokifanya yuko bize. Itakuwa labda kwa sababu umechelewa kurudi, labda alikuwa anafikiria umepitia wapi, labda sio kawaida yako kuchelewa kurudi nyumbani.
Wakati nilimwambia nitachelewa. Nilimwambia nitachelewa.
Ndio maana alikuwa anakuulizia.
Kwani hujafanya vile nilivyokuambia?
Shemeji ukimwangalia jicho la kulegea, anakukazia jicho.
Wewe utakuwa umenivalia manguo yako ya ajabu ajabu, maana na wewe na nguo zako za kikilema. Hebu shika. Asubuhi hizo nguo kuna wigi, kuna kila kitu. Pana nguo za ndani nimekuletea. Ukavaa hizo nguo, sitaki ya manguo yako umekuja nayo. Vaa hizo nguo.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Sielewi wa kumlaumu nani, ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo unaniumiza. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo maana unaliza.
Kwanza naomba unisamehe, ila nilibanwa na kazi kazini kutokana na vile nilivyokaa ni wiki nzima sipo. Nimefika nimekuta kazi ni nyingi zimebanana, ikabidi nijitahidi, si unajua tena niko mwenyewe. Kwa hiyo nikajitahidi kumaliza maliza angalau hata nikirudi nyumbani hii siku zinavyoendelea angalau niwe nisiwahi kuondoka na niwe nawahi kutoka nipunguze kazi. Ndicho kilichopelekea. Lakini singekuambia mpenzi wangu kwamba nitachelewa.
Unajua sio kwamba ninakuulizia eti kwamba una tabia mbovu ama unanikosea ama unachelewa sehemu ambayo naifikiria mimi. Unanielewa vizuri?
Ndio, nakuelewa.
Ni kwamba tunaangalia usalama. Wewe unafahamu sasa hivi machafuko yalivyo?
Yeah.
Kuna matukio mangapi yanatokea? Sasa mimi unanifanya niwe na nini? Niwe na mawazo gani? Mpaka saizi simu haupatikani tangu ulivyonipigia asubuhi.
Simu ni kwamba iliisha chaji, lakini si kwamba ni yani nimejisahau tu.
Sawa.
Naomba unisamehe.
Haina shida. Kazi zako si zimeisha.
Umenisamehe. Nimepunguza kiasi chake. Nimepunguza.
Siku nyingine ukiona kazi zimekuzidi, mimi kubeba PC kuja nayo nyumbani sio mjinga. Vitu vingine unamaliza hapa.
Ndio. Kuelewa.
Umeshanielewa?
Kuelewa.
Unajua sijala, nilikosa hata appetite ya kula. Ila sio mbaya. Acha tulale kesho.
Naomba nikakuandalia basi chakula maana kipo.
Usiwe na wasiwasi.
Kesho mpenzi wangu, sawa?
Madhaifu yangu ndo maana unaliza. Ndugu, ndugu, ndugu msaliti, ndugu msaliti we. Ndugu, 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 ndugu msaliti, ndugu msaliti wewe. Ndugu, ndugu,
Oh. Niambie mama.
Vipi?
Safi?
ndugu msaliti.
Basi mwenzio mimi nikajua ushaondoka.
Hapana.
Nikahisi labda ushaondoka kwenda kazini.
Hapana. Leo nipo.
Okay.
Na mimi niliona kwamba nikikuamsha nitakusumbua. Unajua mke wangu jana umechelewa kurudi eh?
Yeah, ni kweli nilichoka.
Kwa najua utakuwa na uchovu mama la mama.
Nilichoka mpaka lakini nashukuru Mungu nimeamka.
Pole sana. Ndio.
Vipi bado kwani uko busy leo uendi kazini?
Nimeona kidogo nipumzike kwa sababu unajua ofisini ipo mami, atanisaidia leo.
Okay.
Yes.
Anawahi kufika pale.
Anawahi. Alafu pia si unafahamu kwamba ni mchapakazi mzuri.
Ah, yeah, najua kweli.
Katika mtu ambaye kidogo kampuni inasonga mbele ni yule, namtegemea sana pia.
Okay. I see. Mwenyewe nilikuwa bado nina kazi lakini ndio. Judy. We Judy. Hebu niletee pisi yangu mara moja hapo mezani eh. Haya, fanya haraka. Na mimi nataka kuna kikazi kidogo nikimalizia kidogo.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi.
Asante mwaya.
Marhaba, hujambo?
Marhaba. Unaweza kaendelea na shughuli zako. Haya. Kuna kazi hapa nitaka nikuoneshe kidogo. Nilivyokuja nilizichangamkia changamkia na ndio maana jana nilichelewa kufika kurudi.
Ndio.
Ngoja kwanza niwashe
Hebu iwashe basi.
hapa. Zile bili nilijitahidi kuzitekeleza kidogo nikamaliza, lakini kuna hapa natamani unisaidie mpenzi wangu, mume wangu, naomba unisaidie kidogo kwa sababu ni naomba unisaidie, si unajua tena,
Basi usio na wasiwasi. Unajua ninachokushukuru wewe mke wangu ni kwamba ninachokupendea upo vizuri sana katika kazi.
nisaidie. Asante.
Hauna muda mwingi wa kujipodoa.
Umeanza.
Una muda mwingi wa kuchapa kazi. Hicho ndo kinachonifurahisha.
Si unajua tena naishi kwenye uhalisia wangu.
Ni kweli.
Napenda sana uhalisia, sipendi kufeki vitu.
Ndio maana nikakupenda.
Asante. Hata mimi nakupenda mume wangu, nakupenda sana.
Nashukuru. Lakini sasa asante. Unajua nini?
Ndio.
Nimekufungulia hii kampuni kwa sababu hiyo.
Ja.
Sihitaji kusikia bili ndogo ndogo mara za maji, sijui vitu gani, unajua eh?
Ah, jamani. Hivyo sasa sio.
Inafikia wakati mpaka unaanza kuniunganishia bili ya mtu anayeleta maziwa kila siku. Hivyo ni vitu vya wanamama bwana. Sasa sikiliza.
Ndio.
Hiyo nitakusaidia.
Okay, asante.
Usiwe na wasiwasi mke wangu.
Asante, nashukuru.
Shanielewa.
Asante.
Lakini tukiachana na hii, hebu naomba nikuulize kitu kimoja kwanza.
Ndio. Ndio.
Huyu mdogo wako unaishi naye vizuri?
Huyu Judy, kwani vipi? Kuna shida?
Sizungumzii kwamba kuna shida, maelekezo.
Ndio.
Nafikiri unafahamu kwamba mimi nahitaji maisha gani hapa kwenye nyumba yangu.
Naelewa.
Umemwelekeza kwamba shemeji yako anahitaji tabia 1, 2, 3. Umemwambia?
Mume wangu, una wasiwasi kweli na shemeji yako?
Yule ni mgeni unajua.
Naelewa.
Unatakiwa umwelekeze.
Yeah, of course Na nimejaribu kuongea naye. Hata juzi tulikuwa tumekaa pale mezani tunazungumza vizuri. Si unajua tena ni mgeni, amekaa sana kijijini, habari za mjini kidogo zinamchanganya. Hata kuna vitu ndani yani hata vijui. Lakini nashukuru Mungu ananielewa na nimuelewa.
Basi sawa, hebu zungumza naye tena kwamba mwambie shemeji yako huwa hapendi sana Umarekani. Yaani Umarekani kwangu usizidi. Mimi ni Mwafrika bwana. Sawa eh? Na kukandamizia tena, mimi ni Mbongo, Muafrika.
Sasa mbona sasa unakuja tena kivingine?
Mimi ni Mtanzania. Nafikiri mpaka hapo ushanielewa.
Hebu ngoja kwanza. Judy! Judy! Hebu njoo mara moja mdogo wangu. Nakuomba uwe na amani. Nakuomba uwe na amani.
Hilo halina tatizo.
Lakini pia ni vizuri atakapokosea uniambie.
Basi haina shida.
Hebu lete kiti pale. Vuta kiti hapo, sogea hapo. Mara moja tuzungumze kidogo. Huyu ni shemeji yako, mume wangu mimi.
Ndio. Ndio.
Sawa eh? Kuwa na amani, kuwa na uhuru, lakini jaribu yani sijui nisemeje.
Ndio dadangu. Ndio.
Si unajua eh? Kwa dada yako ni kwako pia.
Ndio.
Usimwogope.
Sawa.
Lakini pia waga kuna vitu apenda pendagi sana vya kiumarekani umarekani, tusizidishe eti.
Oh.
Umeona eh? Hataki uzunguzungu mwingi, si unajua tena wewe na karangi kako unaonekana mzungu. Kwa hiyo ukiweka manjonjo manjonjo yako yale unaleta sasa kidogo tunaonekana sasa tuko uzunguni. Hapa ni Afrika mama, sawa eh? Sawa mume wangu, huyu ni mdogo wangu anyway, niache masiala mengi.
Sawa dadangu.
Ndio.
Mimi nilikuwa naongea naye nikampa uhuru, nikamwambia awe free nyumbani hapa, shemeji yake amhudumie nini, nisipokuwepo yeye yupo, na ndio maana hata nimeomba aje anisaidie. So nakuomba umwelewe, lakini anapokosea, unapoona vitu havijaenda vizuri, tushirikishane, tumrekebishe pia, sawa?
Hilo nafahamu pia kwamba huyu ni mdogo wako.
Yeah, sawa.
Mimi ni shemeji yangu. Na pia mwambie awe na amani. Shemeji, vipi? Kwani mimi nakutisha sana mpaka uniogope?
Hapana shemeji yangu. Lakini kuna muda shemeji yangu unakuwa serious sana mpaka nakuwa sikuelewi.
Oh, okay. Basi naomba unisamee kitu kimoja. Unajua sometimes makazi yetu haya yanatusumbua sana. Muda mwingine unaweza ukanishangaa ukaona kama mtu wa kutisha, si ndio? Hebu wewe kuwa na amani kwamba kazi zetu zina changamoto sana.
Sawa.
Sawa eh? Okay, ni hivyo tu.
Userious kwa mwanaume ni kawaida. Basi ngoja mimi niondoke, na wewe unaweza ukaendelea na kazi zako, maana naona kama muda unaniacha vile. Niende kujiandaa kwenda kazini, sawa?
Sawa.
Endelea na mambo yako.
Kazi njema mke wangu.
Haya.
Kuwa makini. Gari yako umeifanyia service?
Yeah, iko sawa.
Bado nakupenda mke wangu.
Mimi nakupenda pia. Bye.
Nashukuru.
Unaweza ukafanya na shughuli zako basi.
Haya dada.
Shemeji, vipi? Leo kazini hauendi?
Hapana. Leo nipo leo.
Basi vizuri.
Kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti.
Ah, samahani shemeji yangu.
Madhaifu yangu ndo maana unaliza. Kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti. Kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti.
Mimi na wewe tu, penzi letu liwe juu juu angani. Oh, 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 lipepe, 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 lipepe. Oh, lipepe, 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 lipepe. Ooh, oh, oh, oh.
Mapenzi kipepeo feni juzi juzi, nishakwama mgonjwa, naomba nipe dozi. Nipe dozi, nipende nkupende, na mbegu ya upendo pamoja tuipande, nilinde nkulinde, na hiyo ndiyo nguzo ya imani. Nitakupenda kama mtoto kwa mama, amini sitakudanganya, nitakujali milele.
Mimi na wewe tu, penzi letu liwe juu juu angani. Yeah, mimi na wewe tu, penzi letu liwe juu juu angani. Oh, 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 lipepe, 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 lipepe.
Hawajui jinsi gani nilivyokupata wandoto, oh, wandoto. Siku, wiki, miezi, miaka ulinipiga chenga, shapata God. Unanipatia penzi la life, kwenye mahaba hauna kasoro, mapenzi yetu yametulizana wahalali. Nipende tupendane, penzi letu liwe juu, mahaba yachanganye wango pate aibu, nishike tushikane like Zuchu na Chibu, mimi na wewe,
Mimi na wewe tu, penzi letu liwe juu juu angani. Yeah. Mimi na wewe tu, penzi letu liwe juu juu angani. Oh, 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 lipepe, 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 lipepe.
Msaliti, ndugu, ndugu msaliti, kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti,
Halo. Mambo.
ndugu,
Mko hapo getini?
ndugu msaliti.
Okay. Ngoja nije basi. Okay. Haya, nakuja. Haya.
Kwa hiyo nimeona nikisema nisubiri sana kwamba nitakwambia siku nyingine, naona kama haya yanayoendelea yanaweza kaleta matatizo. Hivi kwa nini haumheshimu dadako?
Ila sikujua mbele kitafata nini. Mgeni njoo mwenye japone, ila wewe umenifanya nikome. Kweli sula solo kuwa yaone, iweje napolala weke mibai nichome.
Karibuni. Wow. Karibuni jamani.
Kumbe fadhila mfadhili mbuzi,
Karibu jamani, mkae hapa.
binadamu wana mauzi. Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi.
Habari za jioni.
Za kwako.
Safi. Mami, habari za siku? Sijakuona muda mrefu.
We naye juzi tu kushinda jana ndo muda mrefu.
Mimi sijakuona ujue.
Ah.
Kweli?
Vitu vyako sasa.
Ah. Na wewe sikiliza dakika moja tu.
Au ndo unaji
Jioni ndo kwanza. Si unajua nimefanya kazi zangu zote jioni, nimemaliza, nimeoga kama unavyoniona.
Umetulia mwenyewe.
Tulia mwenzenu.
Huna habari.
Habari dia.
Salama.
Za siku.
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Vipi? Mbona usiku jamani? Sijawazoea ujue. Saa hii saa 2 eti.
Nikuja kusalimia, lakini pia tulikumisi sana. Alafu hata hivyo ukiona hivyo ujue kuna jambo.
Jambo?
Ndio.
Jambo gani hilo?
Kuna jambo kwanza, kabla ya yote, shemeji yuko?
Shemeji yako. Vipi? Mbona unauliza shemeji? Umekuja kumuona shemeji yako? Umekuja kunitembelea mimi? Jamani, eti. Mimi sielewa.
Ungenijibu tu.
Yeah, najua kwamba ni bosi wako lakini anyway, hayupo bado hajarudi.
Hapana, dada namheshimu.
Laiti kama ungekuwa unamheshimu dadako, usingekuwa unavaa mavazi ya ajabu wakati mimi nipo na dadako. Usingekuwa unajiachia vile kipindi mimi nipo na dadako. Sasa kama jana amemaliza kuongea anaingia tu ndani, wewe unanisogelea unafanya mambo ya ajabu. Ungekutana na wanaume washenzi we mtoto, sijui tungezungumza nini. Ina maana na dada yako naye naona yuko sawa tu.
Na kale kadogo zako kale umekatoa kijijini juzi kashamba shamba kale.
Yupo? Vipi? Una shida naye?
Kwa hiyo hajakuaga kama kuna sehemu anaenda labda.
Si kwamba ameniaga anaenda, ila mimi mwenyewe nimemwagiza. Yeah. Vipi kwani?
Yaani kwa mujibu wa maelezo yako kwamba unafahamu kwamba mdogo wako hivi sasa yupo na mume wako ba.
Wako ba?
Yeah.
Kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo naniumiza. Ulichokita
Mimi na shoga yangu hapa kwa tumeenda ile michezo tunayopenda kwenda weekend. Nafikiri unajua.
Kule tunaendaga weekend kule.
Yeah. Tumefika pale tumetulia, lakini nimemuona, in short nimemuona mdogo wako na mumeo wamekaa meza moja, kiti kimoja, wanakunywa. Haitoshi, nguo aliyoivaa huyo mdogo wako mbele ya mumeo ambaye yeye ni shemeji yake. Aisee, hapana. Hapana. Sijaona hiyo heshima ya ushemeji, mtu na shemeji yake kuwa vile. Sijaiona. Hapana.
Sawa, mimi nashukuru umenipa taarifa, lakini ni kwamba taarifa mimi ninayo kwamba yuko na shemeji yake, kwa sababu mume wangu alinipigia simu, kuna vitu tulitakiwa tukachukue supermarket.
Kwa hiyo mnamaanisha kwamba nyinyi mna Umarekani mwingi. Yaani Umarekani unazidi. Sasa mimi pale nyumbani kwangu sio Marekani.
Kwamba huniamini. Unataka uthibitisho wa picha. Mimi ni mwongo. Nishakuongopea kitu.
Lakini haya yaishie hapa hapa. Usije ukasema shemeji kaniita, kanikanya, kaniogopesha, sikuogopeshi. Mimi ukiwa mstaarabu, ukiwa na heshima zako nitakupenda sana shemeji yangu. Sawa?
Sawa.
Mimi nafurahi kwamba naamini wewe ni mwelewa na utakuwa umeshanielewa vizuri. Mheshimu dada yako, sawa?
Sawa shemeji.
Nipe picha kamili, si leo ujue.
I hope nimekueleza kila kitu and umenielewa. Very good. Ila ninachotaka kukwambia, uhuru uliompa mumeo na uhuru uliompa mdogo wako, hawa wawili itakuja kukukost one day. Trust me.
Anyway, mimi sio mtu sana wa kufuatilia fuatilia mambo. Na hivi vitu mimi kwangu ni vigeni. Nadhani mnaona. Mimi nikitoka kazini nimeingia nyumbani, nikitoka nyumbani nimeingia kazini. Yani kama siko na nyinyi basi niko, si mnaona mmenikuta ndani hapa, nimepumzika mwenyewe, nimemaliza kufanya kazi zangu, nikaoga, nikachezea game hapa, nilikuwa mmenikuta nacheza game. Unanipigia wewe ndio umenitoa kwenye mood ya game, shoga yangu. Nishamaliza kila kitu. Sasa sema nilikuwa nawaza, mbona kama wamechelewa? Umeona? Nilitaka kuwapigia wao tena, ndio nyie mnapiga. Kwa hiyo yani sielewi. Anyway, mume wangu mimi nilishampa uhuru. Simfuatiliagi, naye anajua. Mdogo wangu kaja hapa, ninatamani alijue jiji pia, changamka changamka. Unajua mambo ya kijijini, amepoa, amepoa, amepoa. Yaani mavazi yenyewe ananivalia, yani mavazi ya ajabu ajabu. Nimejitahidi, nimepambana. Nadhani hii hata hiyo nguo mnayosema, nimemchukulia juzi tu hapa. Nikampa avae angalau aonekane binti wa mjini. Ndio hivyo. Ndio maana kawaombeni picha kama mnayo, labda nikashuhudia na mimi kwa macho yangu.
Sawa. Sisi tunaondoka.
Nawashukuruni.
Kwa heri. Utaibiwa mjini hapa.
Kwa heri. Ngoja niwatoe basi.
Dhaifu yangu ndo maana naliza. Ndugu, ndugu, ndugu msaliti, ndugu msaliti we. Ndugu, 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 ndugu msaliti, ndugu msaliti wewe. Ndugu, ndugu, ndugu msaliti. Kwani wewe umefunzwa na nani? Ndugu, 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 ndugu msaliti. Kwani hujui kama damu nzito kuliko maji?
Oh.
Hello mume wangu.
Niambie mama yake.
Habari.
Mimi niko vizuri, sijui wewe.
Vipi, uko salama?
Oh, nashukuru Mungu ndo hapa nilikuwa nataka nikupigie simu. Kidogo mambo
Mbona umechelewa?
ya, kuna kazi namalizia hapa. Lakini usiwe na wasiwasi. Muda si mrefu nitakupitia hapo ofisini kwako.
Nimeona kama muda unazidi kwenda, alafu nilikuwa nahitaji unipitie hapa kazini kwangu, lakini naona kama
Ni kweli kuna changamoto kidogo hapa naiweka sawa.
changamoto tena.
Ni mambo ya kawaida tu hapa ofisini, lakini sio kazi kubwa sana, naimalizia halafu nakupitia.
Okay, so I'm waiting for you.
Nisubiri mke wangu, kuwa na amani.
Okay, take care.
Usijali mama, nakupenda eh?
Nakupenda pia.
Okay. Oh. Mami,
Yes.
habari yako?
Sio nzuri.
Na kweli unaonekana haupo sawa kwa sababu leo umechelewa na nimekuja hapo juu ofisini kwako sijakukuta. Kwa nini umechelewa leo?
Unajifanya hujui au unazuga kuwa hujui?
Sijakuelewa bado.
Hujanielewa? Basi utanielewa. Kwa nini unapenda kujidhalilisha? Eh? Sasa naona umeamua mapenzi yako uyaweke hadharani kila mtu akuone kwamba wewe siku hizi unatembea na visichana vidogo. Boss, nini kimekupata? Huoni kwamba unadhalilisha hii kampuni pamoja na wewe mwenyewe?
Pia bado sijakuelewa.
Ha! Hujanielewa? Utanielewa. Nilikuona juzi kwa macho yangu mawili, wewe pamoja na yule shemeji yako, kwa macho yangu mawili mlikuwa baa usiku.
Mami, kuna vitu vingine wewe hauvifahamu kabisa kuhusu familia yangu. Sio, unanielewa? Hebu jali kitu kimoja tu. Masuala ya kazi na mapenzi yetu mimi na wewe sihitaji uyalete hapa ofisini. Nilishakwambia mara ngapi mami?
Hapana, no, no. Unafikiri mimi siumii? Unajua boss, unafikiri mimi sina moyo eh? Hata hizo kazi mimi sitaweza kuzifanya kwa sababu nina maumivu. Usinifanyie hivyo. Hivi unafikiri mimi nitakuwa na amani hata ya kufanya hii kazi? Siwezi.
Mami, ile ni kitu gani pale? Ni kamera, si ndio? Usinifanye kila wakati nafuta. Hebu acha hivyo vitu, jikaze basi. Mami, vumilia, mbona unakuwa hivyo?
Mimi siwezi. Mimi siwezi kabisa. Mimi naumia na mimi nina moyo. Kwa nini unanifanyia hivyo? Si unajua mimi nakupenda. Kwa nini unanifanyia hivyo? Au ndio maana siku hizi umepunguza mapenzi kwangu? Mimi siwezi. Yaani hata kazi siwezi kuifanya. Hilo swala limeniuma sana unajua.
Mami, hebu nisikilize. Haya maswala tu yaache. Tukitoka hapa tutaenjoy. Wakati wa mapenzi ni mapenzi, wa kazi ni wa kazi. Usilete hivyo vitu ofisini mami.
Mimi sitaki, sitaki. Kwa nini unanifanyia hivi? Mm? Siku hizi mapenzi umepunguza sana kwangu. Kwa nini unanifanyia hivi? Kumbe ndio upo na yule msichana. Lakini kwa nini unanifanyia hivi? Mm? Kwa nini unanifanyia hivi? Si unajua mimi nakupenda. Unajua niko hapa ofisini kwa sababu yako. Ningeshaondoka siku nyingi tu.
Mami, nilikwambia jaribu kujizuia basi. Wakati wa kazi tunafanya kazi, wakati wa mapenzi utaenjoy tukishatoka hapa mami.
Tafadhali,
Unanikosea sasa.
tafadhali usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo. Nakuomba.
Okay, sawa. Sikiliza. Kuwa na amani. Sawa? Nitakuelekeza mambo yote. Okay, nisikilize. Nimekuelewa. Tutazungumza vizuri, hata mimi nakupenda pia mpenzi wangu. Kikubwa hebu tuachane na hizi habari hapa, sawa? Nakupenda. Umenielewa? Nakupenda. Umenielewa?
Mke wangu,
Abe.
umehisi nachelewa? Nilikuwa pole. Kaa kidogo hapo mara moja. Sasa kuhusu msimamo wako, nafikiri umeenda vizuri, lakini umefeli kidogo ndani ya wiki hii. Sijaelewa vitu ambavyo vinaendelea. Unanielewa?
Habari ya kazi mama.
Salama.
Mami vipi? Mume wangu pole na kazi.
Asante, nashukuru. Umeona nachelewa sasa.
Yes. Maki umeniambia dakika 3. Nikaona kama zinazidi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ni kweli, mbona amechelewa kuondoka leo?
Changamoto kidogo ya kazi imenichanganya, ndio maana nika okay.
Vipi mami? Mbona saa hizi hujaondoka kwenda nyumbani? Vipi? Mbona usiku?
Ndio nilikuwa nimejia ile faili. Bosi, naomba niende.
Hebu zingatia, nahitaji uzingatie. Fanya kazi kwa makini, sawa? Vipi?
Bora nikae, yani bora mimi nitulie.
Hebu kaa kwenye kiti cha mume wako, maana naona umechoka sasa.
Hebu subiri kwanza basi.
Hebu kaa eh?
Maana yani hapa tayari ushani.
Hapana, kaa kidogo. Kaa kidogo, kuelekeza maisha. Na ndo nilikuwa najiandaa ili niweze kuondoka, nikaona kuna mambo hayajakaa sawa. Unajua siku mbili hizi nimekaa pale nyumbani, unafahamu eh? Kwa hiyo kidogo nimekuta mambo yamekaa sivyo ndivyo. Kwa hiyo nilikuwa naweka sawa binti amalizie hivyo. Lakini
Kwa hiyo ndo kimemfanya achelewe kuondoka pia.
yes, of course, nilimpigia simu mimi aje achukue ile faili ili akafanya hata tunaporudi mambo yakae sawa. Hakika umependeza kwanza.
Asante, hata wewe pia umependeza.
Okay, sawa. Haina shida. Vipi? Nimeacha gari yangu gereji. Umekuja nayo kwako?
Yeah, nimekuja na la kwangu ndio.
Maana unapendaga kweli kutegea ili uje upande gari yangu. Sijui ukoje, ubaili wa mafuta.
Kama nilijua, mbona ulikuwa hujasema sasa kama gari imeharibika?
Ah, naifanyia service kila siku, sio kwamba imeharibika.
Okay.
Sawa. Hebu okay, twende.
Vipi hata simu unasahau mwanangu? Nani wewe? Vipi kwani? Au unataka nikubebe? So unajua mimi siwezi kushika simu yako.
Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Basi uende.
Aise.
Yani penzi tamu lako linanipa amani, yani penzi tamu lako we unanipa raha, yani kwako sichomoi, we unanipa raha, yani kwako sichomoi, we unanipa raha, yani kwako sichomoi, we unanipa raha.
Judy. Judy. Uko tayari? Hebu njoo, njoo. Sasa nishamaliza. Nishamseti tayari. Si unajua eh? Kila kitu nishakiweka sawa. Ile mitego yetu sasa tumefeli hapa kwa leo. Fanya haraka.
Yani penzi tamu lako linanipa amani, yani penzi tamu lako.
Mami mwanangu, imefika sasa wakati sijui umerudi saa ngapi, sijui unaondoka saa ngapi, na hata sijui unalala saa ngapi, mpaka saa hizi bado umekaa unawaza na kuwazua. I don't want to lose you. Let me talk to you.
Yani penzi tamu lako linanipa amani, yani penzi.
Hey, hey, yeah. Miss Africa. Wala sijuti kuachana nawe, moyo uliteseka saa acha ninjoy. Wala sijuti kukerwa nawe, nishapendwa.
Mami, my daughter,
Yes, ma'am.
you look so sad. Why should you be sad like that? When you are sad, I'm also sad. When you are sad, I'm also sad. And don't tell me it is because of that man, your boss. Ni mapenzi ya bosi wako ndio yamekufikisha hapo.
Vipi mami? Mbona saa hizi hujaondoka kwenda nyumbani? Vipi? Mbona usiku?
Ndio nilikuwa nimejia ile faili. Bosi, naomba niende.
Hebu zingatia, nahitaji uzingatie. Fanya kazi kwa makini, sawa?
Yes, sure. Ni kweli. Ni kweli.
You are ruining your life yourself. Unaharibu maisha yako mwenyewe. But remember, I warned you. Nilikuonya. Huwezi kuchanganya mapenzi na kazi. Kazi na mapenzi havichangamani hata siku moja.
Yes, mama, I remember. But I failed you. Nilishindwa kufanya kile ulichoniambia. Nimeshindwa kujicontrol.
You fail. So my only advice is that try to make a hard or difficult decision. Otherwise, you will perish. And I don't want to lose you.
But I love him so much.
Even if.
Sikufikiri wekuwa na amani na amani, eti nikupatele, nilisahau kitu gani, kitu gani? Ehe, na kukuacha sijuti, kukurudia sitamani, usiharibiane CV na unikomeshe twani. Mwenye alisema tuachane mdogo mdogo, ni kelele sina, nimekubali. Miwivu sina, wala sina gashobo, mawenge sina, nimekubali. Hata utoke na nani sawa, na dada zangu sawa, mashoga zangu sawa, nimekubali.
How can you love a person to that point?
Mama, nampenda. Lakini mke wake ananisumbua. Amekuwa kama mwiba kooni. Yaani ananinyima uhuru, anakuja
Stop.
nakuwa
Stop. How can you be jealous to somebody who has a wife?
mama, I don't want to be a mistress. Nataka nioe. Nichote
I'm saying that not because I don't love you. I say that because I love you. I don't want to lose you. You are my only daughter. And remember, nobody will love you the way I love you. I am your mother. Hakuna atakayeweza kukupenda zaidi ya mimi mama yako, upendo wangu kwako. So remember, heri ule dagaa lakini una amani moyoni kuliko kula mapochopocho ambayo hakuna amani katika maisha yako. That is you. So leave that man alone. That is the only way. Achana naye ili upate amani.
Yani bora mimi nitulie.
You are a good girl.
Thank you, ma'am.
I trust
Nimekubali hata utoke na nani, sawa, na dada zangu sawa, mashoga zangu, nimekubali. Mana mimi sina dharau, sina kelele, sina, najikubali. Miwivu sina, hasira sina, eti dharau sina, najikubali.
Tiki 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 tiki.
Kwako siwezi ng'ang'ana, ipisikali ya mana, nimelipata kijana liye lamana, ndo nimezidi kung'ara, nimenenepa kinyama, we mwenyewe tunaona, ndo yanazidi maringo, ndo nimezidi kung'ara, nimenenepa kinyama, we mwenyewe tunaona, ndo yamezidi maringo. Hata utoke na nani sawa, na dada zangu sawa, mashoga zangu sawa, nimekubali. Hata utoke na nani sawa, na dada zangu sawa, mashoga zangu sawa, nimekubali. Mana mimi sina dharau, sina kelele, sina, najikubali. Miwivu sina, hasira sina, eti dharau sina,
Yangu ingekuwa yangu ungenizunguka mimi, siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Kama wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi, hivi unakumbuka mami ndo nilokuleta kwenye hii nyumba, we mwenyewe ukafurahi na siri zangu zote nikakupa, na mapenzi ukanionyesha, kumbe mimi nikiondoka wa mwenzangu najidai. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi, yani wewe
Si unaona tayari tushamukiza. Sasa sikiliza. Hapa tushamaliza kazi. Si unajua tena. Huyu akishalewa tu. Kazi kwako. Pambana. Sawa kama tulivyosema. Ndio. Hapa tumemaliza. Kila kitu. Kaishalewa haelewi chochote. Ila ukishtuka tu kidogo ukaona labda amekusikia, zima taa. Maana akishalewa tu hivi hajui chochote. Haya. Pambana.
Isbuguza, siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Yani wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi.
Kama ingekuwa hivi, yani wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi.
Nimekubali hata utoke na
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama
Mambo gani sasa sisi angalia umeniambia mtu huko mkuku twende kwa damami kwa damami kwa damami yuko wapi sasa tunafika ndani kwake afu ndio kama kwenye nyumba bwana.
Wewe kaa kimya. Mbona unaongea sana? Maana sipendi kuongozana na wewe. Maneno mengi.
Sasa mimi nasema ukweli bwana sister hata kama sikungoza mimi nasema ukweli.
Hebu kaa kimya bana.
Wow! I'm angel. Damami hapa. Dada mami. Wow. Wow.
Yeah, mbona maneno mengi?
Kwa sababu nimekuona damami.
Yaani nipo juu huko basi kelele hadi huku nisikie.
Si mimi utajuaje kama nimefika damami? Sister damami huyu.
Hivi uko poa?
Niko poa sijui wewe.
Niko poa. Karibu.
Mimi Wewe ulipokuja tu kwanza nikasikia harufu yako, maana tumefika hapa kitambo nini, na sister mwenyewe kaniambia, "Oh, we are going to die mami." Yes, dada mami is not okay for now. Nikamwambia poa, tuondoke. Tumefika hapa sister tukuone na ndo mjengo wako tumefika kwanza mimi nikajaa kwanza. Mbona wewe nilikuta nimejaa? Yeye akaniambia, "Oh, hivi na hivi." Nikamwambia, "Wewe umeona kama ndo mother house afu mimi ndo father house na sister nimekuona umewaka."
Wewe.
Hiyo ndo salamu.
Mambo.
Jamani.
Mami, samahani.
Usijali. Umechangamka?
Yeah, si unajua. Nimewaka kwanza afu handsome afu toes yani, you see me like I'm a Batman. Uone kwa dada mami.
Okay.
Don't you see me?
Okay, I see. Karibuni.
Mume wangu, pole kwa yaliyotokea jana usiku. Naweza kusema kwamba siwezi kukulaumu na wala siwezi kujilaumu na wala pia siwezi kumlaumu mdogo wangu. Hii yote ni kwa sababu ya pombe. Na pia niliwahi kukwambia hizi pombe sio nzuri. Kama utarejea maneno yangu ya nyuma. Ona sasa, sikujua kama yangetokea haya. Lakini niseme kwamba tujifunze kutokana na haya. Nimejikuta tu yani hata sielewi niko kwenye chumba cha mdogo wangu. Lakini pia nakuja kushtuka mdogo wangu kalala chumbani kwangu. Sikuamini, lakini pia nikakaa nikafikiria, mume wangu, pombe sio nzuri. Na kuomba tuwe makini, lakini pia sijirudie tena. Kama utanielewa, sijirudie tena.
Karibuni.
Mami, asante. Unaendeleaje shoga yangu lakini?
Mimi nipo mpweke kama unavyojua mama hayupo, niko mwenyewe jumba lote hili, yani nipo tu nimetulia, nimeona niko obvious kidogo ndo maana nikawapigia mje.
Ah, sawa mami, ndio maana nimeona nije na mdogo wangu. Ili tusalimie.
Hivi huyu mlimsafirisha nje kidogo?
Shoga yangu tumpeleke masomo lakini leo rudi ndo nayaona hayo.
Ndio maana nilikuwa sikaoni kamekuwa. Basi ameharibika, amechangamka sana.
Mimi mcheshi. Mimi mtu wa watu.
Sawa, hamna shida, karibu.
Yeah, I was America kwanza. Nikifika kule nini unajua my black Americans nigga, you know niggas baby girls wanna be hey handsome. Nisikuja kawa na sister Milozi kibao. Shwe, shwe, handsome, we see you. A biggest handsome in Africa. Yeah man, now you are here in America. Walinipeleka huko afu nimeenda kwa nimeshine yani mtoto.
Kaa kimya basi.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi.
Dada.
Nisamehe. Naomba unisamehe.
Kuwa na amani mdogo wangu. Sikulaumu wewe wala shemeji yako wala hata mimi, lakini isijirudie tena.
Okay, tuache tuongee msingi man. Hata hivyo sister kanidokeza kitu kimoja kwamba you are not okay, ni kwenye moja na mbili majanga yamekukuta nini. Alafu sister hata hivyo wewe jinsi ulivyo hivyo eh. You see your baby face nini big rush, aha. Unaona kabisa upaswi kabisa kusumbuana na watu kama wale.
Okay, stop it. Don't talk too much. Umemwambia mambo yangu huyo?
Mami, naomba unisamehe shoga yangu. Mami, samahani.
Sijali. Ah, umekuwa.
Sister bana,
Sawa, sio mbaya. Niwashukuru sana kwa kuitikia wito wangu jamani. Nilikuwa nimeboeka, nimekaa mwenyewe yani. Unajua mama mwenyewe hayupo, niko mwenyewe, kwa hiyo ndio maana nikawapigia. Sans.
yeah.
Nikuagize.
Ah, mimi nilijua tu yani ndo maana you are giving me a stop to talk, kumbe mnataka kuniagiza yani every time sana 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 for what?
Wewe hebu kaa kimya.
Unataka nikuagize?
Okay, poa, lakini haina shida dada. Wewe niagize tu kama unaagiza kwa yule PDG, mimi nikifika pale kwanza namjambisha, hey, you nigga, you know who I am, man. I'm a barman. I'm a barman. I'm gonna kill you, yeah, man.
No, no.
Namshika.
No. Wala sikuagizi kwake kwa sababu kwanza yule mtu sio wa kuongea na watu kama nyinyi. Yaani nyinyi sio level zake kabisa. Sikuagizi huko. Sawa. Kuna vitu nataka nikuagize.
Hela tu. Hela tu hivyo sisi kama kusumbuliwa. Nasema mwenyewe tozi kama vipi unavyoniona hapa nini? Hata kama ukiona mimi mwenyewe nini dakika moja mbili tatu sijapoa.
Wewe, wewe, wewe.
Mimi nina wana.
Hebu tulia.
You broke my pod.
Sasa utakubali nikuagize au kukubali?
Niagize.
Mwagize tu mami, hana shida.
Funguo. Karibu babu. Sijui bibi, sijui babu.
Yaani huyu.
Oh. Karibu. Hey, the mami. Shikamoo bro.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Hadija, I'm sorry. Naomba ukanisubiri juu.
Habari yako?
Salama.
Naomba ukanisubiri juu.
Tupo kwa damami hapa nini? My sister.
Okay, sawa. Ngoja mimi nakusubiri kule juu. Sawa.
Salama, habari yako?
So, sister, nikakuchukulia basi au sio?
Yeah.
Dada nakukuta hapa sio?
Ukifika utanipigia.
Okay, poa, haina shida dada. Basi nikija nakukuta basi. Okay. So da mami. Oh, dada mami.
Karibu.
Asante. Mami, habari yako?
Nzuri.
Vipi, unaendeleaje? Hivi huyo mlinzi hapo getini mmemfundisha adabu kweli? Mbona ana mambo mengi pale getini? Okay, tuachane nayo. Vipi mami, kuna tatizo gani?
Kuna mtu yote amekwambia mimi nipo kwenye matatizo?
Sawa. Una siku tatu sasa sikuoni ofisini. Kuna shida?
Ina maana hujui sababu ni nini? Hujui sababu?
Labda nikueleweshe kitu ambacho ukifahamu. Mami, yule binti ni shemeji yangu mimi. Nafikiri unalifahamu hilo. Lakini ana tabia ambazo sio nzuri, za ajabu. Kwa hiyo mimi kumuita pale nilikuwa namkanya mami. Kwa sababu dada yake amemkalia kimya tu pamoja na kuleta mambo ya ajabu. Sasa mimi nikaona nimuite yale maeneo ili niweze kumuelekeza kwamba mimi nahitaji hivi, nahitaji vile. Si vinginevyo mpenzi wangu.
Yani penzi tamu lako linanipa amani, yani penzi tamu lako oh.
Yaani shemeji yako uende ukaongee naye ba, unafikiri mimi nitakuelewa? I can't believe.
Mami, unanifanya nijute kuchanganya mapenzi na kazi. Kwa sababu kazi zangu zimelala sasa hivi. Lakini pia sasa nashindwa kutenganisha. Kweli mapenzi na kazi hayafai. Lakini kwa sasa itabidi yanifae kwa sababu ofisi yangu inaenda sivyo ndivyo. Hebu rudi ofisini mpenzi wangu. Sina namna. Ofisini mambo yanavurugika sasa hivi. Hebu rudi mpenzi wangu tufanye kazi. Na kuhusu mapenzi tutaweka sawa tu mpenzi wangu.
Mimi kurudi ofisini sifikiri kwa sasa. I'm sorry.
Nakuomba please mama. Unafahamu nakupenda.
Hapana. Kwa sababu hata mama ameshanizuia kufanya hivyo. Ameshaniambia kwamba mapenzi na kazi haviwezi kukaa pamoja.
Yani penzi tamu lako linanipa amani, penzi tamu lako
Mami, mimi ni nani kwako?
oh, yani penzi tamu lako.
Ulikuwa bosi wangu.
Hebu nitazame. Unanipenda, si ndio?
And you know that.
Kidogo umenichanganya. Hebu sikiliza. Nitajua ni jinsi gani hadi mamako afurahi. Na sio mamako, sasa hivi nitamuita mama mkwe.
Basi nipe pendo lako nami nikupe moyo wangu, basi nipe moyo wendo sinyorita, toto wa Kiafrika, moyo umefurika.
Kuwa na furaha. Nakupenda sana.
Baby navutiwa na tabasamu lako asubuhi ukiamka, unanipa vinono vitamu. Baby unanikoshaga ilo tango lako ninavyolila hata bila kumenyaga. We mtamu, mtamu kama nini? We mtamu, mtamu kama nini? We mtamu, mtamu kama nini? We mtamu, mtamu kama nini?
Mume wangu mimi nilishampa uhuru. Simfuatiliagi, naye anajua. Mdogo wangu kaja hapa, ninatamani alijue jiji pia, changamka changamka. Unajua mambo ya kijijini, amepoa, amepoa, amepoa. Yaani mavazi yenyewe ananivalia, yani mavazi ya ajabu ajabu. Nimejitahidi, nimepambana. Nadhani hii hata hiyo nguo mnayosema, nimemchukulia juzi tu hapa.
Nikampa avae angalau aonekane binti wa mjini. Ndio hivyo. Ndio maana kawaombeni picha kama mnayo, labda nikashuhudia na mimi kwa macho yangu. Sawa.
Unajua mimi napenda kuweka urafiki kati yangu mimi na wafanyakazi wetu humu ndani. Sasa naona kama urafiki wangu mimi na wewe sasa hivi unaanza kuvuka mipaka. Yule mgeni wangu aliokuja muda sio mrefu, si unamfahamu?
Yule aliyeingia hapa?
Yeah.
Ndio.
Okay, kama unamfahamu, kwa nini ulikuwa unachelewa kumfungulia pale getini? Na gari yake unaifahamu?
Ndio.
Kwa nini?
Nisamehe bosi.
No, hilo sio jibu. Nimekuuliza kwa nini? Labda nikufahamishe kitu kimoja. Yule mimi ni bosi wangu.
Sawa.
And you know that. Na mbali na kuwa bosi wangu, ni mtu muhimu sana kwangu kuliko unavyofikiria.
Sawa.
So please, kuwa na heshima. Sawa.
Nisamehe bosi wangu.
Unajua mamangu ndo amekuajiri hapa. Lakini utasababisha nichukue maamuzi magumu mimi nikuondoe hapa. Kwa sababu hauheshimu wageni wangu.
Nisamehe bosi wangu.
Okay, sikiliza. Sajo, sitaki hili lijirudie tena.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Na zile takataka pale. Zile takataka pale naomba zisiwepo pale.
Sawa.
Nenda.
Nashukuru.
Yani kwako sichomoi, we unanipa raha. Yani kwako sichomoi, we unanipa raha. Yani kwako sichomoi, we unanipa.
Yeah,
Inzuri zaidi,
kidogo, baby, kidogo, kidogo, tena kidogo, kidogo, nipe kidogo, kidogo, baby, kidogo. Yeah,
inzuri zaidi.
kidogo, baby, kidogo, kidogo, tena kidogo, kidogo, nipe kidogo, kidogo, baby. Yeah.
Nishike nikushike, sitajua mtamu, mtamu kama nini, we mtamu, mtamu kama nini.
Isbubuza, siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Yani wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Kama wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Hivi unakumbuka kama mimi ndo nilokuleta kwenye hii nyumba, we mwenyewe ukafurahi na siri zangu zote nikakupa, na mapenzi ukanionyesha. Kumbe mimi nikiondoka, we mwenzangu najita.
Judy. We Judy.
Nilikupa tena, nilikupa kwa moyo mmoja, au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo
Hebu njoo.
chokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja, au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo maana unaliza. Kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti. Kumbe wewe ndugu,
Hebu njoo.
ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti. Ah, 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 ah,
Hebu njoo kwanza.
ah, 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 ah. Nashukuru umenifunza mimi.
Sikiliza nikwambie. Nilikupa kazi ya siku hii moja. Sijakupa kazi ya mwendelezo. Sasa naona unaanza kuleta mahaba ndani kwangu. Mahaba yako humu ndani sitaki kuyaona. Umenielewa? Sitaki kuona mahaba yako humu ndani. Ninachotaka kukiona ni ujauzito. Umenielewa? Ndicho kilichokuleta hapa. Kazi nilokupa ndio hiyo. Kama nilivyosema, kesho asubuhi tunaenda hospitali tukapime. Maana tangu nimekupa hii kazi wiki mbili nadhani zimepita na majibu tunaweza kuyapata. Kesho asubuhi twende hospitali tukacheki. Upo? Sio kama unanielewa.
Ila samahani.
Ndio nishamaliza. Kwa sababu picha yote nimeiona. Nimeona tangu ukiwa sebuleni mpaka mnaingia dining. Siwaelewi, sikuelewi. Au unafikiri mimi sioni? Au mlifikiri mimi nimelala, si ndio? Mlifikiri nimelala kabisa, siwezi kuamka. Mchezo wote nimeuona, nikwambie ukweli. Kesho asubuhi.
Karibuni kwa ajili ya majibu ya Judith.
Asante dokta.
Kipimo chake kinaonyesha kwamba hana ujauzito.
Hana ujauzito? Dokta, umepima vizuri kweli?
Wamecheki vizuri, yani majibu ndio hivyo yanavyoonyesha. Kuwa na amani kabisa. Pia kituo chetu kinatoa ushauri wa mabinti wadogo wadogo kama hawa kutokupata mimba zisizotarajiwa. Hivyo tunakushauri kwa kuwa una wasiwasi sana na mdogo wako, inabidi umlete katika kituo chetu ili tuweze kumpa ushauri na ili aweze kukaa katika mtiririko unaostahili. Kwa hiyo karibu sana kwa ushauri. Binti yako ni mrembo na tunaamini kwamba atakusikiliza, na sisi pia tutakapompa ushauri atakaa vizuri na wewe utakuwa na amani zaidi. Karibu sana.
Okay. Asante.
Haya, karibuni sana.
Judy,
Mbe dada.
yani hapa nilipo sijui kama hata tutafika salama. Yaani nahisi kuchanganyikiwa. Anyway, unajua kuendesha gari?
Dada.
Vipi kwani?
Somo kijijini nimejifunzia wapi jamani?
Okay. Anyway, tuombe Mungu.
Isibuza, siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Yani wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Kama wewe ndugu